Ni level ya Baikola, Malkiz level ya Ladynaa.
Sasa mbona wamechagua Dayoni long sana?
Wao hawajui, wao hawajui.
Hapo wote hata hamna level yoyote. Mimi Malkiza hata hawezi kuwa level yangu na hawezi kuwa mimi na hawezi kufanya content kama ya mimi.
Sasa nisikilize Ladynaa, ngoja nikuonyeshe. Kwenye IQ hawatufikii, kwenye akili hawatufikii. Dayoni hanifikii mimi akili kwa sababu sijui hata kama aliendaga shule alisoma nini. Hanifikii hata akili ya kuzaliwa nayo wala ya kukalia darasani.
Shule mbali, akili tu ya kawaida ana.
Lakini walimuona yule anafaa kunitikisa kiberiti, niwe na panic. Ingawa yeye Dayoni anafikiria kama vile anatumwa kwamba anawezana na mimi kwenye vitu vya msingi. Yule ametumwa kunipanikisha. Sasa kanikuta si panic. Malkiza ametumwa kwa ajili yako wewe, sio kwamba eti anakuweza wewe, ana platform kubwa kama wewe, kukupanikisha. Kwa sababu ni mtu ambaye unajua yuko chini yako. Kwa hiyo akianza kukusema vibaya wewe lazima ni utasema mimi uchizi na mudu huyu.
Ndo maana shemeji alivyotoka hapa akaenda,
Utaacha kuongea mada zako, utaanza kumuongelea yeye.
ndo maana shemeji alivyotoka hapa akaenda kwa Malikizi
Kwa sababu una mudu. Ukitaka kumkamata mbwa unamtupia nini?
Kupunguza hasira.
Mfupa. Umtumii mbwa mwenzake. Mbwa yeyote mkali mwindaji, ukitaka kumkamata unamrushia nini?
Ndio maana Nuruvazi sasa hivi yuko kwa Malkizi kwa sababu anajua Malkizi simpendi. Mbona alikuwa hapandi siku zote, kapanda leo.
Ndiyo, ndo ujue sasa yule amewekwa pale, sio kwamba eti anakuweza wewe kiakili au kiplatform, kukukera, kukufanya umuongelee. Mpuuze yule uone kama ataendelea kutrend.
kutukalisha kimya.
Hiyo kauli yake aliongea eti wajinga dawa yao kuwapuuza, waongo wao ndo wajinga ambao sisi tukiwapuuza hawa trend.
Wanaogopa ile neno kupuuza, wanaogopa, wanajua wanachoenda kukichokoza ni kibaya zaidi.
Yaani wanajua vizuri sisi tukiwapuuza wao hawato trend. And that is what I suggest you should do. Huyo Malkizi ni mtego wako wewe, wala sio mtego wa Tanzania ni mimi yote. Yule ameletwa kwa ajili yako wewe, kukudistress wewe.
Sasa subiri, tutadistressiana. Mimi ninajua sehemu ya kumshika Malkizi, sehemu ya kumshika Umuhaini naijua.
Sasa hiko ndo wanachokitaka wao, uache kushika vitu vingine umshike huyo.
Wengine hatumjui vizuri, hana stori mbaya mbaya huyo.
Baikola, sikiliza bibi lako lilikuwa linaambiwa liimbe
Ana stori mbaya mbaya.
Eh, hana.
huko.
We, ana stori zote mbaya. Aliona tumuongelee akafungua live akaacha maziwa nje. Pia tukaacha kumuongelea, maziwa yake yako nje.
Si ndio hiko ninachokwambia?
Stori mbaya ndio ame
She's there to distract you. She's there to distract you. Kwa sababu wewe unamuweza Malkiz na una vitu vingi vya Malkiz, kwa she's here to make you stop talk about everybody ili wewe unamuongelea Malkiz.
Ah, mkuu wa jeshi anasema alikuwa mwizi.
Kwa sababu Malkiz ni nani? Ni kama nani? Ni kama dekio. Dekio siku zote ni chafu. Huwezi kusema eti dekio hili chafu linanuka, hiyo sio skendo. Si unanielewa? Wamekutumia mtu ambaye amekata tamaa ya maisha yake ili uachane na hawa watu wanao pretend wao ni wacha Mungu.
Muhaini huyo alikuwa mwizi Baikola, muhaini huyo.
Yaani wanataka uachane na kina Nuruvazi, uachane na kina Sama, uachane na kina Maria Sarungi, udili na hilo dekio ambalo kila mtu analijua chafu.
Sasa tumewashtukia.
Malkizi, Malkizi, profaili yake. Malkizi alizaliwa kwenye familia ya baba Muhehe, mama Mwarabu, anaitwa Shairoz Malkizi. Baada ya hapo mama yake, unajua Waarabu wenzetu hawa, mtu na Mwarabu mwenzie. Kuna msanii wa zamani akuwahi kutoka, alikuwa chipukizi, alikuwa anaitwa Hasbi sijui Haznini sijui huko, mimi ni kwa mdogo, kwa sababu Malkizi mtu mzima mwenzangu, yani mtu mzima mwenzangu Baikola, ninachokwambia.
Kakuzidi.
Ehe, baba yake akagundua yule msanii alikuwa anatembea na mama yake Malkizi. Baba yake Malkizi akajiua, alijinyonga.
Toba.
Ehe, ehe. Malkizi jina yake ni Malkia Saidi. Malkizi, hilo jina la Malkia ni jina la shangazi yake ambaye anakaa Oman, na shangazi yake naye anaitwa Malkia Saidi kwa sababu ikachukua jina la baba, last name ikawa the same. Mpo? Hiyo ndo profile ya haraka haraka, yani sijajiandaa sijajiandaa.
Twende nalo, twende nalo mpaka mwisho, twende nalo mpaka mwisho.
Mhm.
Ikawaje?
Sasa baada ya babake kujinyonga akabakiwa yeye na ana kaka yake, wamezaliwa wawili, ana kaka yake anaitwa Faris.
Haihitaji kujiandaa kwa sababu profile tulishaitoa. Kwa hiyo itoe marudio.
Anakaa Kigogo. Wanakaa Kigogo, kaka yake anaitwa Faris na kaoa mwanamke na wana watoto na mwanamke wake ni saluni, eh? Anafanya kazi ya saluni kutengeneza nywele, anaitwa Faris, yuko pale Kigogo na picha zake ninazo, mkitaka kumtembelea naweza nikawapa mkamtembelee tu, so shida zangu, so shida zangu.
Saluni. Mm. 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 Mm.
Baada ya hapo mama yake Malkizi akaathirika na ugonjwa wa ukimwi.
Toba.
Mm.
Mama yake Malkizi akafa akawaacha wadogo. Faris ni jambazi, kibaka kibaka, tapeli, anajulikana. Malkizi na yeye maisha yake kajirezi mwenyewe street, kaishia darasa la nne.
Mm.
Iko kizungu ni cha street.
Mm.
Iko kizungu mnachokisikia iko. Hii ni true story, akatae aje akatae akubali, ni true story.
Ni ukweli, ni ukweli.
Baikola sizunguki, siendi kulia wala kushoto, na mtu ambaye anamfahamu kimkundu mkundu namjua.
Mm.
Ehe, baba alijinyonga kwa sababu ya kuona dude lake la Kiarabu Mama Sharos kaenda kapata dude la Mwarabu mwenzie alivyowafumania, baba akajinyonga, mama akafa kwa ukimwi. Kwa hiyo Malkizi kilichofuata ikabaki kujilea mwenyewe. Nyumba walobakizwa waliokuwa wanaishi, ile nyumba ilikuwa ya shangazi yake ambaye yuko Omani, ambaye anaitwa nani? Chuse, kama unaandika notisi zako vizuri.
Malkia.
Ehe, ambaye anaitwa Malkia. Kwa hiyo Malkizi na shangazi yake ambaye yuko Omani wanatumia yani jina lao lote ni sawa. Malkia Saidi na yule ni Malkia Saidi kwa sababu huyu alichukua jina, ehe, afadhali Rumaisa waambie, alichukua jina la shangazi yake na last name ikawa the same. Kwa hiyo walichofanya Malkizi na kaka yake Kigogo Faris, Malkizi wakamtapeli shangazi yao waliokuwa Omani ile nyumba. Malkizi kwa sababu yeye ni Malkizi, Malkia Saidi akachukua ile nyumba wakaiuza, akajua maisha kayapatia. Avojua maisha kayapatia, fedha fedhea, elimu bila daftari hupotea bila habari. Pesa ikaisha. Malkizi kibaka alikuwa Malkizi ni ule mtu akija kwako hutaki kumkaribisha kwa sababu akija hujua atalala siku mbili tatu mpaka umchoke atoke.
Mm. Na ataondoka na vitu vyako nyumbani.
Malkizi huwezi kumwacha kwako dakika mbili, alikuwa mwizi, yani kibaka. Na ninavyoambia ni Faris mpaka kesho, huyo Faris, huyo kaka yake Faris Saidi, yeye ni tapeli tapeli, mwizi mwizi, mdanganyifu mdanganyifu, kigogo. Mnaokaa Kigogo mnamjua Faris na mwanamke wake ni anafanya ehe, alikuwa mchafu, ana vumbi, ananuka jasho, ni nini nini. Malkizi ndo kuamua kutafuta maisha ni nini. Mimi na washikaji zangu alikuwa anaenda kwao, wakitaka kutoka anaambia basi nyanyuka mshikaji wangu utoke.
Tupe stori ya fumanizi alivyokatwa nywele akavuliwa nywele
Malkizi ndo atoke. Ehe, Malkizi ishu zake ndo hivyo, ukibaka ukibaka, ujambazi ujambazi, ujanja ujanja tu mjini mjini, ndo maisha yake. Kwa hiyo tabia yake ni kutembea na wanawake wenye hela, na wanawake wenye hela mara nyingi wanakuwa wakubwa na wake za watu.
za watu. Mm.
Malkizi keshafumaniwa zaidi ya mara sita. Mimi nina mshikaji wangu alishawahi kumwacha Malkizi, yani kamkaribisha Malkizi nyumbani kwake, Malkizi hana pa kulala, akamkaribisha, akampa kula, akampa kila kitu. Kumwacha kwenda kulia, Malkizi anamtongoza demu wake,
Ndio.
akataka kumtia kisu Malkizi. Yaani Malkizi ni ule mtu yani unamwambia bwana tutoke, ukitoka unamwachia huko huko disco, kwa sababu ukimwacha ndani kwako kila kitu, TV hamna, simu hamna, video sijui ni nini hakuna. Malkizi ni jambazi.
Mm.
Malkizi ni ule mtu akija kwako siku moja usizania ataondoka siku hiyo. Yaani mpaka wewe mwenyewe ile haya ikutoke useme sasa huyu mimi nataka kumfukuza nimechoka. Yaani yule mtu anayekuja hana pa kulala.
Mm.
Anajifanya kuzugazuga kuzugazuga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya tano.
Mm. Mm.
Malkizi alikuwa mpaka anatoka Tanzania ni kibaka. E, asante Quebec, ni kibaka kibaka, alikuwa mchafu hatari.
Mm. Mm. Mm.
Ndo Malkizi akapata mwanamke Maisara, kumpata yule mwanamke ndo akampa michongo, akaenda Ufaransa, ndo kajilipua Ufaransa, na jina lake ni Kibaka. Malkizi ni mhaini namba moja.
Mm.
Kwa ufupi, hiyo ni mwawapeni.
Umesahau Malkizi alifumaniwa na mme wa mtu akanyolewa nywele kwa panga.
Akanyolewa, ndo hiyo kutembea na wanawake wakubwa ambao wana hela,
Ah, sasa hiyo kutembea, lakini hii particularly alivyonyolewa nywele hii particularly
walinyoa nywele na wakumnyoa nywele tu LADYNAA. Malkizi alifumaniwa na mke wa mtu.
hiyo.
Alipofumaniwa na mke wa mtu, mtu mkewe amuoni ni nini, akafumaniwa Malkizi. Alipofumaniwa mlango ukafungwa, Malkizi akabakwa. Baada ya kumbaka na nywele zote wakamtoa, akampiga kipara.
Oh.
Lakini mwenyewe anakwambia "Ah, nilinyolewa nywele tu." No, yule mumeo alichukua yeye, ndugu zake, wajomba zake, shemeji zake wote akawaleta pale, akamwambia Force, unajifanya sagaji vizuri wewe, ngoja tukuoneshe. Wakambaka. Cha pili, Malkizi ana mabwana watatu Tanzania, bwana watatu Tanzania. Cha pili, Malkizi ana mabwana watatu Tanzania, kawaacha. Malkizi,
Hey! Nachoka mimi. Ah, ah.
kuna nilichosahau?
Huo dontaa kumbe kaupatia kwa Maisara eh?
Eh,
Maisara ndo ana akili na ndo mwanamke ambaye alitoka naye Afrika kwa sababu alifungua NGO uongo. Unajua ma NGO unapata kama mikutano ni nini. Walipofika Marekani walikuwa wanaishi na Maisara. Eti Marekani walipofika Ufaransa walikuwa wanaishi na Maisara. Maisara alivyoona huyu demu hafai, Maisara akatengana naye. Maisara yuko Ufaransa, she is doing fucking well, kamwacha Malkizi kwenye kile kisto chake.
ndo huyo anayetuita eti sisi maboga sijui
Na huko Ufaransa anafanya nini sasa hivi au ndo kujiuza?
anakaa kwenye store.
Malkizi yuko Ufaransa, anaishi kwenye shelter house kwa sababu bado hajui lugha, hajui chochote. Wamempa makaratasi, lakini makaratasi yenyewe ya muda ya miaka 2, yakiisha renew. Kwa hiyo kama tukiweza kumharibia mapema hayo makaratasi ya renew, anashushwa pale Kipawa, na akishushwa tunampokea kwa sababu Malkizi
Ehe. Hapo hapo ana muda gani Ufaransa?
kaingia mwaka jana Disemba, akaingia mwaka jana mwezi wa 8.
Kumbe wa mwaka jana tu.
Kwa hiyo mwaka no, kaingia mwaka jana mwezi wa 8, kwa mpaka mwaka huu mwezi wa 8 ana mwaka kama na miezi 4.
Kumbe udontaa wake wa mwaka mmoja tu.
Eh,
Ah ah, hiyo tamu hiyo.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Eh, yani huyu maisha yake matamu sana kumharibia daka sifuri tu
Ninayo mkononi,
Ufaransa ipo sehemu gani?
nitakwambia sasa hivyo vitu vya inbox, mpaka address yake nimepewa.
ya Ufaransa.
Eh,
Malikizi.
Ah, Malkizi kaisha. Ila shoga yangu siku hizi unipendi. Una address ya Malkizi Ufaransa hujanipa?
mimi wahaini wote address zao ninazo.
Ah.
Chuse ni shoga ndio unataka.
Eh, unamtaka? Eh, hapa ni immigration ya Ufaransa tu.
Njoo inbox kama unanitaka njoo.
Huyu ni kumshika tu sehemu ya kunyea. Hawa haini hawa. Hawa haini.
Huyu muhaini alitaka mimi kunitishia maisha, atakuja kunitoa. Shaweka faili lako na lingine naenda kulitafuta na mtakalolitaka mpaka details za ndani. Maana yule alomuua mamake kwa ukimwi, yule msanii anaitwa nani? Akwaigi kuvuma, lakini watu wa zamani mtakuwa mnamjua, nimemsahau jina. Alompa mamake ukimwi. Na mimi nakwambia Malkizi, sikuwa unanitishia maisha Sweden, njoo Ufaransa na Sweden hakuna visa, chukua tiketi na kusubiri toka mwaka jana ulivyonitishia, toka umenitishia mwezi wa 6 na kusubiri. Mimi napenda heka heka, nimeboreka.
Sasa kumbe anakutishia mwenyewe alikuwa ipo Tanzania.
Karibu. Ndo namwambia heka heka, nimezimisi, namsubiria toka mwezi wa 5 sijui wa 6 sijui birthday yangu, birthday yako imepita, na kusubiria njoo. Address yangu mnayo na mmeisambaza, na yeyote anaweza, mlango wangu haujagongwa, gongeni ule mlango, kudadadeki, gongeni, I'm waiting.
Wahaini wale, wahaini wale.
Wahaini nyinyi, sio MSB, sio MSB.
Nyawa. Sasa wewe sijui nani ukiandika Nasra Datani ndio tuseme unanijua sana.
Kuna nani msanii wa zamani zamani alikuwa Mwarabu, Mwarabu alikuwa anaimba sana na Akili the Brain. Nani anamkumbuka Akili the Brain? Kuna mshikaji alikuwa anaimba naye Mwarabu mwenzie, Muhindi mwenzie.
Muhindi
Kuna mmoja kama mnamkumbukaga Akili the Brain aloimba nakupenda Regina, nakupenda Regina, yule yule. Kuna Mwarabu mwenzie alikuwa anaimba naye, jina limenitoka, lakini
Alikuwa anakaa Kariakoo, sijui ndo wapi au ndo Kariakoo huyo?
ndo alomtomba mama yake Malkizi.
ndo alompa mamake Malkizi ukimwi na ndo alomsababisha babake Malkizi akajiua.
Ah, okay. Ndiye.
Yuko mmoja, yuko mmoja. Wakimbizi, unafikiri kila anakaa Ulaya wakimbizi? Ha. Subutu, mkimbizi yeye. Mi nakimbia, nakimbia nini? Mi nashuka Bongo kwa mapana na marefu, shoga yangu. Ashuke yeye tumuone.
Subutu. Subutu.
Hilo ndo faili fupi la Malkizi. Mi na mute rais, ukinihitaji utaniambia ni unmute.
Hilo limeisha muhaini yule, limeisha hilo.
Bwana yule tena bibi yule anajifanya mimi
Peacemaker, Peacemaker data unazo hizo?
Eh bana, mimi nimeskini record hapa, nikitoka hapa nataka niende nikapost.
sijawahi kulala. Bibi yule alikuwa na mabwana mpaka anaonea na wivu, anapigana nao chupa. Kikuta bwana yake na mtu anapigana naye chupa, sasa hivi anajifanya nini?
Post na kwenye grupu.
Bibi yule analikatikia kama mimi, bibi yule, na kinachomhangaisha sasa hivi ni upwiru, ndio unaomhangaisha sasa hivi, kajifanya
Mimi
Na sio ukwiru sana.
msagaji kwa
Unajua sasa hivi bado anahitajika kuprove kwa watu wa Ufaransa kwamba yeye ni LGBT.
yeye bado ni lesbian, lakini Malkizi sio lesbian, Malkizi ni bisexual.
Ndio maana sasa hivi akija kwenye, ndio maana hapa anajifanya yuko na Usna, anajifanya yuko kimapenzi na Usna, na juzi Usna kamzalilisha, kamtukana kindakindaki, video kamtukana.
Na kwa nini bado anafanya hivyo? Kwa sababu gani? Karatasi lake ni la miaka 2 ile Ladynaa. Kwa kama hivyo ninavyokwambia, anahitaji kuprove ili aendelee, ehe, ili aendelee kupewa makaratasi, aendelee kukaa apate ile indefinitely to stay ambao sisi Waswidi tunaita permanent.
Kwa hiyo anahitaji kuprove kwenye mitandao kwamba bado yuko kwenye LGBT.
Bado hana hata permanent hana. Hilo ndo faili fupi la mhaini yule, mbwa yule.
Sasa hapo peacemaker unasema eh?
Tumelinasa.
Chuse unasema
Faili tumelinasa.
faili hivi unajua huyu tushafanyaga faili lake tukamchamba tukamaliza tukamweka pembeni. Ndio maana wahaini wakaona waende kwake kwa sababu already ni adui.
Mhm.
Ndiyo.
Sasa anavyojiona Dontawa kumbe
Faili tulilitafuta.
Sasa akili Seli, akili the brain, kuna mshikaji wake kama mnakumbuka, sisi watu wa zamani zamani alikuwa anaimba naye.
wajuzi tu hapa.
Jamani, mimi yule snitch wangu mzuri mzuri saizi kumpata ndo shida. Snitch wangu mzuri mzuri
Bado hajafa huyo msanii.
ndo huyo msanii kafa na ukimwi, na ndo alompa mama yake ukimwi, na ndo huyo msanii alifumaniwa na mama yake Shairozi. Shairozi ndo mama yake Malkizi, walifumaniwa, ndo maana babake Malkizi ni Muhehe, alijinyonga, alijiua.
Familia ina majanga hiyo.
Ndiyo, familia yao haina stori nzuri hata kidogo. Na kaka yake, yani mkitaka kaka yake Faris,
Ngoja nikwambie, watu hawa wahaini wote background zao ni mbaya sana.
Faris yule kaka yake Faris kaoa, yuko Kigogo pale, yuko Kigogo, yuko na mkewe, yuko na watoto, ndo familia yake yote iliyobakia Malkizi iko Kigogo, mpaka nyumba naijua, mpaka saluni inavyoitwa naijua, mpaka shemeji yake sijui ndo wifi yake sijui ndo namjua.
Huyu kaandika hapa Big Jaman, Big nani? Big Jaman.
Big Jamani ndo nani? Ndo huyo aloimba na nani Akili the Brain.
Ngoja jina litanijia, hilo jina sio mimi. Snitch wangu saizi, ngoja snitch wangu kuna vitu aliniambia, naenda inbox narudi, kwa sababu aliniambia kwa message, ngoja niende nirudi.
Amesema anaitwa Big Jaman.
Hapa dani kudili na hawa wahaini wanajifanya wahaini wazito wazito hawa.
Haya Wini, habari yako? Wini, Wini. Unajigeuza tena? Chuka bwana, kama unajigeuza, hatuna muda wa kujigeuza.
Kapanda kwa bahati mbaya.
Wanapandaga hata sio kwa bahati mbaya, anapanda nahisi ataangusha akaunti. Hamna hata bahati mbaya hapa.
Mm.
Can I come in?
Yeah, what do you want?
Mom.
JR. Mamake amesema anaitwa nani?
I love you.
Sherozi.
Sheloz.
Mommy, I'm hungry.
Hata kumroga tutamroga.
Ni wale waliokuwa maarufu wanaojiuza wakati wa kina Omari Kopa hao.
Let me come. I'm coming. Kwa Sherozi.
Ah. Kajina kaa sio geni. Watu wa Traventine hao.
Wewe sasa utakuwa unamchanganya Sherozi Banji na Sherozi mama yake Malkia.
Ah, sio. Ah, sio Sheros Banji yule mbali na sio nini. Yaani kuna grupu fulani lilikuwepo, kuna
I have cornflakes.
Yeah, I'm coming.
wanawake fulani sana walikuwa na Omari Kopa miaka hiyo.
I have six cornflakes.
So huyu Sheros Banji sinamjua yule wa kawaida.
Do you want something else?
Mm.
Maybe later.
Etieni yao
Okay.
Ndio yule yule wakina Black Eddie Black au group zao.
Kuna watu wameelewa huko chini huko.
Baikola kamchomesha polepole akafa.
Msolopa.
Hata we baba yako atachomeshwa afe kama yupo hai.
Na Baiko unapata kesi za kila aina.
Hata baba yako atachomeshwa afe.
Sasa pole pole kweli. Si ndo hayupo, kama hayupo ndo hayupo huyo. Mm.
Wanataka kuungana na madaktari na manesi.
Ikitokea kesi mpya niiteni.
Nani?
Hebu asikize wahaini sasa.
Aikola.
Kushawishiana.
Wahaini wako wanakuambia huko.
Mimi ninachopanda hapa ni kazi tu pointi moja. Jamani, tuongezeni kama.
Mm-mm.